Mkewe rais alikuwa mjini Kapenguria katika ziara ya kuhamasisha akina mama umuhimu wa kujihusisha na masuala ya ujenzi wa taifa katika uwanja wa maonyesho ya kilimo kaunti ya Pokot Magharibi.
Kama una hiyo mashine moja, hiyo gari inatembea na Pokot North is very flat. Kuanzia Kacheliba hakuna mlima na mabonde. Ukitaka tunaenda tu round mpaka Alale, hakuna mlima na mabonde. Utupee hiyo gari ingine moja, hiyo gari ngapi?
Women and children continue to be important to me and that I will remain committed to work tirelessly.
Na katika kijiji cha Kishaunet, eneo bunge la Kapenguria, twampata Mama Cheyech. Anajiandaa kumkaribisha mgeni mashuhuri. Na muda mfupi mgeni mwenyewe anawasili, mkewe rais. Wengi wa wanakijiji hawakuamini ujio wa mama wa taifa katika mandhari haya. Na kilichowashangaza wengi ni jinsi alivyojitwika shughuli hii ya nyumbani. Huku Mama Cheyech akiwa na wingi wa furaha na kupigwa na butwaa.
Na furaha kubwa kumkaribisha zaidi hapa nyumbani, kwa maana ameona achague kuja kunitembelea mimi kama mzazi, kwa maana niko na mtoto kama yeye, ni mama kama mimi, na naomba aweze kusaidia familia kama hii yangu. Watu wamesoma, watoto wamesoma, makaratasi zinalala kwa nyumba, tuna shamba, tunaishi kwa maplot, shamba ni kidogo, na watoto waweze kutusomesha watoto, na hatuwezi kutuangalia kwa maneno ya shamba kama sisi wamama hatuna kitu.
Ziara hiyo imetoa changamoto kwa akina mama kujitolea kimasomaso katika ujenzi wa taifa.
Amekuja kuangalia hii jamii, na sio jamii peke yake, watu wa hii kijiji wale wako na shida ya malaria pale kuna mosquitoes, na leo amewaletea mosquito nets, na tena amekuja kuwaongelesha mambo ya Beyond Zero.
Chambilecho wahenga mgeni njoo mwenyeji apone ni msemo ambao unaafiki maisha ya Mama Cheyech, kwani ujio wa mkewe rais umemfanya amekuwa maarufu katika eneo hili la Kishaunet. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.